Tutasoma kitabu cha Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 8 mpaka wa 11. Tutaanza kwa habari ya jina la Yesu. Nataka nikupe vitu vichache, alafu tutapata nafasi ya kwenda mbele za Mungu kuomba. Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 8 mpaka wa 11. Hapa ndio Mtakatifu anamuelezea Yesu. Biblia inasema, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, huyu ni Yesu, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa Roho Mtakatifu alikuwa anaelezea juu ya jina ambalo Yesu alipewa. Baada ya Yesu kufa pale msalabani, Mungu alimwadhimisha Yesu sana na akampa jina linaloitwa jina la Yesu. Na ndio hilo jina ambalo kila wakati tunapokuwa tunaomba tunatumia jina la Yesu. Tunasema kwa jina la Yesu kitu fulani toka, labda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu kitu fulani. Maana yake tunaposema kwa jina la Yesu, maana yake tunatumia yale mamlaka yaliyoko kwenye jina la Yesu. Ukiomba kwa kutumia jina la Yesu kwenye hiyo situation, ukimkanyaga nyoka na nge kwa kutumia jina la Yesu kwenye hiyo situation unayoipitia, maana yake unaruhusu yale mamlaka yaliyokuwa kwenye jina la Yesu. Sasa Biblia inasema haya mamlaka yaliyokuwa kwenye jina la Yesu, ule mstari wa 9 anasema Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Kwa nini Mungu alitengeneza mazingira kwamba jina la Yesu lipite kila jina? Ni kwa sababu Mungu alikuwa anajua adui akija kufanya chochote kwenye maisha ya mwanadamu yoyote, akija kupanda kitu chochote kwenye maisha ya mwanadamu yoyote, hicho kitu adui atakachokifanya au atakachokipanda kitakuwa kina jina, na chenyewe kitakuwa na jina. Kama ni ugonjwa, huo ugonjwa utakuwa una jina. Kama ni changamoto fulani, hiyo changamoto itakuwa ina jina. Kama unafanya biashara alafu unapata hasara, ile hasara ni jina la kitu unachokipitia. Kwa hiyo Mungu akajua nikitaka kusolve changamoto yoyote alionayo mtu, kwa sababu hiyo changamoto ina jina, lazima nitafute jina lingine ambalo kuanzia mwanzo wa ulimwengu nitatengeneza mazingira hilo jina lipite majina yoyote. Maana yake as long as changamoto ulionayo ina jina, uwe na uhakika jina la Yesu liko juu ya hiyo changamoto. Muulize jirani yako, changamoto yako ina jina? Unajua jina la changamoto yako? Kama changamoto yako ina jina, maana yake tayari kuna silaha Mungu alishaiweka kwa ajili ya wewe kuikanyaga hiyo changamoto. As long as ina jina. Na tangia kuumbwa kwa ulimwengu, shetani hajawahi kumwekea mwanadamu changamoto isiwe na jina. Kama ni ugonjwa, huo ugonjwa una jina. Kama ni mapepo, yale mapepo yana majina. Kama sijui ni mizimu, ile mizimu ina majina. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo Mungu alikuwa tayari anawaza kwamba wewe hautakiwi ukae chini ya changamoto yoyote. Tayari alikuwa anakuwaza kwamba kuna siku shetani atakuja kukupiga vita kwa changamoto fulani. Akasema mimi nitaweka jina ambalo hilo jina, ngoja nikwambie, hata leo magonjwa mapya yakigundulika, tunaonaga ukigundulika ugonjwa mpya, katika kitu ambacho madaktari wanafanya haraka sana ni kutengeneza jina la ule ugonjwa. Ikigundulika ugonjwa mpya ambao haujawahi kuonekanika, madaktari wanahakikisha wametengeneza jina. Na hilo ni jambo la kiroho. Wanatengeneza jina Ili huo ugonjwa automatically uwe chini ya jina la Yesu, kwa sababu jina la Yesu limewekwa juu ya kila jina. Labda tusome tena kama Biblia yako imeandikwa kama yangu. Biblia inasema Wafilipi 2 mstari wa 9, akasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Kwa ile kwamba changamoto ulionayo ina jina, hiyo changamoto tayari imeshapitwa. Mwambie jirani yako, changamoto yako imepitwa. Changamoto yako imepitwa. Mwambie changamoto yako iko chini yako sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ina majina ya kizungu, unajua kuna changamoto nyingine unaweza ukaenda hospitali ukapewa jina fulani gumu. As long as ni jina, iambie hiyo changamoto kwamba na mimi ninalo jina la Yesu. Sema wewe una jina hili na mimi ninalo jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ule mstari wa 10 akasema ili kwa jina la Yesu. Sasa akasema lengo la Mungu kutoa ili jina la Yesu na kulifanya tulifahamu sisi, lengo lake ni hili. Akasema ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Sasa ni jambo la kwanza la kujiuliza, hii changamoto yangu imeshapiga goti? Mbona nikiangalia hii changamoto yangu inataka kujiinua sana juu ya maisha yangu? Ukiona changamoto yako inajiinua sana juu ya maisha yako, maana yake bado haujalitendea kazi sawa sawa jina la Yesu. Kwa sababu ilikuwa ni kazi ya jina la Yesu kuhakikisha kila changamoto inapiga goti. Kupiga goti maana yake ni kusubmit. Kuhakikisha kwamba ile changamoto ina submit mbele yako. Lazima huo ugonjwa usubmit mbele yako. Uje mbele yako ukuulize unataka nifanye nini, alafu uambie ninataka uondoke uniachie. Ndio maana ya submission. Mtu anayepiga goti mbele ya mtu mwingine, maana yake ameshakubali kuamrishwa na kupokea amri kutoka kwa huyo mtu. Nataka leo nikuonyeshe namna ambavyo hiyo changamoto yako inakusubiria wewe uiamrishe iondoke. Mara nyingi sana tumekuwa tukiziona hizi changamoto ni kubwa sana kuliko sisi. Lakini kumbe kwa jina tulilonalo, jina la Yesu, kila goti linatakiwa lipigwe. Alafu akasema ili goti linalotakiwa lipigwe ni kwa vitu vilivyoko mbinguni. Ukisoma Biblia inasema ili kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni. Maanake Mungu alivyokuwa analiachilia hili jina la Yesu na alivyokuwa anaachilia hii mamlaka, alikuwa tayari ameshawaza. Akasema kama kuna changamoto ambayo chanzo chake itakuwa ni mbinguni, katika ulimwengu wa roho kule mbinguni, na yenyewe lazima ipige goti mbele ya jina la Yesu. Kama hii changamoto itakuwa ni la vitu vya duniani hapa tunavyoviona, lazima na vyenyewe vipige goti. Kama itakuwa ni vya chini ya nchi. Sasa ukiangalia hayo makundi yote matatu, chini ya nchi, duniani hapa tunapopaona, na mbinguni, hebu jiulize, una changamoto ambayo iko tofauti ya haya maeneo matatu? Una changamoto gani ambayo chanzo chake ni kinyume na haya maeneo matatu? Duniani, mbinguni na chini ya nchi. Ukiangalia hakuna changamoto ambayo iko nje ya haya maeneo matatu. Maana yake kama origin ya changamoto yako ni chini ya nchi, kama kuna vitu yamkini vilifukiwa chini ya nchi, kama labda ni ardhi ya kwenu ina changamoto, yenyewe ni chini ya nchi, tayari jina la Yesu lilishakuwa assigned kwamba vitu vyote vipige goti chini ya hilo jina la Yesu. Kama changamoto yako ni katika ulimwengu wa mwili unaoonekanika duniani, tayari jina la Yesu lilishatumwa. Sasa cha kujiuliza ni kwa nini mimi nikitumia hili jina la Yesu sioni majibu ya maombi yangu? Kwa nini sioni badiliko? Nimekuwa nikilitumia hili jina la Yesu, lakini kwa nini sioni badiliko?
Yamkini tumekuwa tuna imani sana kwenye changamoto tulizonazo kuliko kuwa na imani kwenye nguvu iliyoko kwenye jina la Yesu. Na pasipo imani hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Pasipo imani hakuna chochote. Hata tukikaa tukaomba siku mbili, kama nyuma yake haujaweka msingi wa imani binafsi, kile tunachokiomba kitatokea. Ndio maana hata Yesu alipokuwa duniani, Biblia inasema alipoiona imani yao akamponya. Alipoona imani ya mtu fulani akaweza kumponya. Maana yake lazima ndani yako uwe na imani sana kwenye lile jina la Yesu, kwamba changamoto nilionayo, as long as ina jina, as long as imetokea chini ya ardhi, as long as imetokea kwenye duniani hapa, as long as imetokea mbinguni, as long as imetokea popote katika haya maeneo matatu, tayari hili jina la Yesu lina uwezo wa kuiangusha hii changamoto na kuikanyaga chini yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini pamoja na mimi? Lazima hiyo imani iwe ndani yako binafsi. Ukisoma hapo mbele anasema mstari wa 11 anasema, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Kazi nyingine ya jina la Yesu ni kuhakikisha kila ulimi unakiri. Maana yake hiyo changamoto unayopitia lazima ufike mahali uvuke, na watu wanaokuangalia wafike mahali wakiri, hakika huyu Yesu aliyoko ndani ya huyu dada, huyu Yesu aliyoko ndani ya huyu mama, huyu Yesu ni Bwana. Umewahi kuimagine unapitia changamoto na Mungu anakuvusha, alafu inafika mahali wanaokuzunguka wanasema tunamhitaji Yesu wako. Hakika huyu Yesu wako ni Bwana, huyu Yesu wako ni Bwana. Wewe nikwambie, sometimes tunapitia kwenye changamoto ambazo mwisho wake zinakuja kutengeneza ushuhuda, sio tu kwetu, bali hata kwa wale watu wanaotuzunguka. Sometimes Mungu anaturuhusu tupitie kwenye changamoto ili tunapolitumia jina la Yesu na sisi tutakapovuka, watu wakiri, hakika huyu Yesu ni Bwana. Huyu Yesu aliyemtoa huyu kwenye hii changamoto, alikuwa na ugonjwa, ameumwa kwa miaka mingi, lakini leo amepona. Huyu Yesu tunamuhitaji. Ndio lengo la Mungu kuachia mamlaka kwenye jina la Yesu, ili kwamba sisi Wakristo tutakapomtumia hayo mamlaka, watu waje wamtamani huyu Yesu wangu. Na mimi ninakuombea sana, ifike mahali watu wamtamani Yesu aliyoko ndani yako. Ndio maombi yangu. Watu waje wamtamani yule Yesu aliyoko ndani yako. Sasa hawawezi kumtamani mpaka wewe umefika mahali ume-exercise hiyo authority, ume-exercise hayo mamlaka. Kuna sehemu unaweza ukapita mpaka watu wanakuja kujiuliza, huyu Mungu wako ni nani? Ndio unafika ile stage ambayo wanasema kila ulimi unakiri ya kuwa Yesu ni Bwana. Ngoja nikwambie, sisi ambao Mungu ametuita na tumeokoka, kila mmoja wetu ni mhubiri. Mwambie jirani yako, wewe ni mhubiri. Wewe unahubiri Injili. Ni kweli hujawahi kushika mic, lakini Mungu alikusudia maisha yako yawe ni injili tosha kwa watu. Ndio kitu Mungu alichokusudia, kwamba maisha yako yakawe injili tosha. Na ni kweli unapitia kwenye changamoto, lakini Mungu akiiona ile changamoto anaona ni mtaji ya yeye kujihubiri kwenye maisha ya watu wengine. Unaweza kuwa unauona ugonjwa wako ambao umeugua kwa muda mrefu. Wewe unafikiri huo ugonjwa lengo lake ni kuja kukua, lakini Mungu anaangalia huo ugonjwa anasema nitajitukuza sana kupitia ugonjwa. Maanake kupitia ugonjwa kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Mungu amenituma nikwambie, ataenda kuitumia changamoto yako kwa ajili ya kujitukuza kwenye maisha ya watu wengine. Hiyo changamoto, I'm telling you, ataenda kuitumia kwa ajili ya kujitukuza yeye, sio kukutukuza wewe, kujitukuza yeye kwenye maisha ya watu wengine. Umekuwa ukistruggle kuingia kwenye ndoa. Mungu hata kuingiza kwenye ndoa ya kawaida kawaida, atakuingiza kwenye ndoa ambayo itakuwa ni ushuhuda kwa watu wengine. Mimi nakwambia, umekuwa ukitamani kupata uzao, Mungu hatakupa mtoto mmoja, atakupa mapacha, Ili aende kujitukuza kwa watu. Angekupa mmoja wangesema ni kawaida, lakini anaenda kukupa mapacha. Maana yake mwisho wa siku, ili hili neno litimie kwamba kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni Bwana. Sasa nimekuambia ili iweze kutokea hapo, lazima u-exercise mamlaka ulionayo. Exercise your authority. Alafu mwisho wa siku ni guarantee tumepewa kwamba tuki-exercise, tukiliruhusu jina la Yesu lipite kwenye maeneo yetu ya maisha, lipite kwenye engo mbalimbali, mwisho wa siku hizi changamoto tunazoziona leo, kesho kitakuwa ni chanzo ya utukufu kwa Mungu. Kwa jina la Yesu ni silaha kubwa sana sana ambayo watu waliojua kuitumia maisha yao hayawezi kuwa kama yalivyokuwa. Ndio silaha mojawapo ambao Mungu aliwapa wanadamu. Kumbuka nimekwambia ni jina lipitalo kila jina. Kwa hiyo natamani utafakari changamoto yako, as long as ina jina, ujue tayari jina la Yesu linapita hiyo changamoto. Na ukisoma kwenye Biblia jina la Yesu limeelezewa kwa ukubwa na upana sana. Nimekupa tu kama muktasari au nimekupa tu kama introduction. Lakini ukiangalia jina la Yesu limeelezewa kwa ukubwa sana. Lakini leo nachotaka ukifahamu na uondoke nacho ni kwamba jina la Yesu liko juu ya majina mengine. As long as changamoto yangu ina jina. Ngoja nijiulize, mimi changamoto yangu ninapataga hasara sana kwenye biashara. Kwa hiyo changamoto yangu jina lake ni hasara za biashara. Mimi changamoto yangu sijapata promotion. Changamoto yangu jina lake ni kukosa promotion. As long as kuna jina, ni ugonjwa fulani, niwe na uhakika tayari jina la Yesu limeshawekwa tayari ili kuenda kukanyaga hiyo changamoto. Sasa nataka tuangalie silaha ya pili kwa haraka haraka, kwa ufupi. Silaha ya pili ambao sisi kama waamini tunaitumia kwa ajili ya kuzikanyaga hizi nguvu za giza, kukanyaga wale nyoka na nge. Silaha ya pili. Silaha ya pili ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Na leo natamani nikufundishe hivi vitu ili unapozidi kuhudhuria kwenye hizi ibada, hata kama Jumamosi ijayo pia tutakuwa tuna ibada nyingine ya fagia fagia, unapohudhuria, tunapokuwa tunafanya maombi, uwe unajua ni kitu gani mtumishi anakifanya wakati anaomba. Uwe unaelewa wakati mtumishi anatumia jina la Yesu anamaanisha nini. Uwe unajua wakati mtumishi anatumia damu ya Yesu anamaanisha nini. Ukiwa na hiyo imani ndani yako, ukiwa unaomba na mtumishi wa Mungu anaomba, itakuwa ni rahisi sana kupokea majibu ya maombi yako. Sasa silaha ya pili ni damu ya Yesu. Na tutasoma mstari mmoja tu, Waibrania mlango wa 12 mstari wa 24. Waibrania mlango wa 12 mstari wa 24. Biblia inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Tarudia, anasema na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Kwa Biblia inaeleza juu ya damu ya Yesu. Na damu ya Yesu ni silaha. Na damu ya Yesu inafanyaga kazi kwenye maeneo mengi, lakini makubwa mawili. Damu ya Yesu inafanyaga kazi ya kufuta maagano. Ya kufuta maagano ambao shetani ameingia pamoja na sisi kwenye maisha yetu, tukiwa tunajua au tukiwa hatujui. Kufuta maagano. Kuna changamoto nyingine ambazo tunazipitia kwenye maisha yetu ni kutokana na maagano ambayo tuliyaingia wenyewe kwa kujua. Na agano, lugha rahisi ya agano au tafsiri rahisi, agano ni mapatano baina ya pande mbili. Mapatano baina ya pande mbili ambayo yana majukumu ya kila pande.
Kwa hiyo ukiangalia kuna vitu vingi tunavyovipitia vinatokana na agano ambalo tulilifanya wenyewe kwa kujua au tulilifanya kwa kulirithi kwa vizazi vilivyotutangulia. Sasa Mungu alivyojua kwamba shetani anaweza akaja kwenye maisha ya mtu na akamtesa yule mtu, na yule mtu akimwambia shetani acha kunitesa, shetani akamwambia mimi bana, tulishakubaliana na babu yako, tulishakubaliana na bibi yako kwamba mimi nitatesa uchumi wenu, kwa hiyo wewe huwezi kuchomoka, tulishakubaliana. Au mtu mwingine anaweza akawa anateswa na shetani, alafu shetani akamwambia mimi siwezi kukuachia kwa sababu wewe mwenyewe kuna siku fulani ulifanya kitendo fulani, na hicho kitendo ulichokifanya wewe ulikuwa hujui, lakini kumbe kilikuwa ni agano. Tulikubaliana mimi pamoja na wewe kwamba nitakutesa kwenye eneo hili. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajua shetani anaweza akawa anatumia hiyo mbinu kuwapiga watu. Ndio maana akasema pamoja na kutoa jina la Yesu, nitatoa pia na damu ya Yesu. Na hiyo damu kazi yake itakuwa inadili na maagano. Na kwa nini Yesu alimwaga damu? Ni kwa sababu ili agano lolote lifanyike, lazima nyuma yake kuwe na damu. Ndio maana ukiangalia waganga na wachawi popote wanafanya matambiko, wanapofanya ibada zozote za giza, lazima wanatafutaga damu, aidha ni za wanyama, za ndege, damu zozote au hata za watu. Kwa sababu ili agano au mapatano yatimilike na yawe na nguvu, lazima nyuma yake kuwe kuna damu, aidha ya mnyama au ya mtu. Sasa Mungu akajua ili niweze kuyashinda maagano yote ambayo shetani ameyafanya, lazima nimtume mwana wangu wa pekee. Alafu huyu mwana wangu wa pekee atakapokuja lazima amwage damu. Na hiyo damu itakuwa ni mjumbe wa agano jipya. Maanake Yesu alipokuwa anamwaga ile damu, alikuwa anatengeneza agano jipya. Mwambie jirani yako agano jipya. Agano jipya. Sasa natamani umuulize tena jirani yako, unalifahamu agano jipya? Muulize tena, unalifahamu? Hem, discuss na jirani yako hapo, muulize kama kweli analifahamu. Akueleze agano jipya ni nini. Kwa sababu Biblia inasema na Yesu ni mjumbe wa agano jipya. Hebu muulize jirani yako, unalifahamu agano jipya? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanafahamu agano jipya ni nini? Nani anaweza kunijibu ili agano jipya ambaye anasema nimelifahamu ni lipi? Mlivyokuwa mna discuss na jirani mkakubaliana agano jipya ni unalifahamu, je, ni lipi? Ukiona Biblia inasema mjumbe wa agano jipya, maana yake kulikuwa kuna kitu kikiwa kipya, maana yake kuna cha zamani, si ndio? Kuna kitu cha zamani alafu kukaja kitu kipya. Maana yake Yesu alipokuja alitengeneza agano jipya, alitengeneza mapatano mapya baina ya Mungu na wanadamu. Alitengeneza mapatano, walipatana, tulipatana. Maana yake kuna vitu wewe na Mungu mmeshapatana. Sasa changamoto tulionayo mara nyingi hatujuagi tumepatana nini na Mungu. Lazima ujiulize ndani yako, unajua wewe na Mungu mlipatana nini? Kuna vitu mlishapatana na Mungu kwamba kwenye eneo la afya tumepatana hichi na hichi na kile. Mkaulizana kabisa, umeridhika? Ukasema nimeridhika. Mungu akamwambia umeridhika kabisa? Nakwambia kwenye hicho kikao na wewe ulikuwepo. Lakini wengi hatujui kwamba tulikuwepo. Mlikaa kikao na Mungu mkapatana kwamba kwenye eneo la uchumi, Mungu akasema unataka nikufanye nini kwenye uchumi? Na wewe ukamjibu ukamwambia nataka kwenye uchumi niwe na hivi na hivi na hivi na hivi. Mungu akauliza umeridhika 100%? Ukasema ndio. Ukaenda kwenye eneo la ndoa mkapatana. Mwisho wa siku baada ya kupatana vile vitu vyote, mwisho wa siku mkafunga kwenye kitabu kinachoitwa agano. Na hilo agano Saini ambayo Mungu aliiweka, kwa sababu unajua hata kwenye mikataba si lazima kunakuwa kuna signature, si ndio? Ukipata mkataba wa aina yoyote, mkataba hata wa kupanga popote, mkataba wa chochote, si kunakuwa kuna saini. Mungu akaweka saini, na aliyemsaidia kuweka saini ni Yesu. Ndio maana Yesu anaitwa mjumbe wa agano jipya. Mjumbe maana yake ni mwakilishi. Yeye ndo alikuwa anamwakilisha Mungu. Na alipokuwa anaweka ile saini, ukimwangalia Yesu, Yesu alikuwa ni Mungu kweli na ni mwanadamu kweli. Maana yake alikuwa na upande wa uungu ndani yake na alikuwa na upande wa mwanadamu ndani yake. Kwa ule upande wa mwanadamu ndani yake aliokuwa anatuwakilisha mimi na wewe, ndio akatumia damu ya Yesu kwa ajili ya kusaini. Kwa maana yake na wewe kuna mapatano ambayo Yesu alikusaidia kuyasaini. Na ni haki yako wewe kama Mkristo uwe nayo. Ni haki yako kwenye eneo la afya, uwe na afya njema. Yesu alishakusaidia kusaini kwa kutumia damu yake, kwa sababu kipindi kile Yesu alikuwa ni mwanadamu kweli na ni Mungu kweli. Sasa lazima tujiulize, kwa nini ili agano hatuoni likiwa halisi kwetu? Maanake cha kwanza ni lazima utamani sana kulifahamu ili agano. Ndio maana hata mtumishi wa Mungu alitufundisha kama wiki mbili tatu zilizopita juu ya uhusiano wa imani na maarifa, kwamba ni vizuri sana kufahamu ili agano linasema nini juu ya hiyo situation. Uliahidiwa nini kwenye hilo agano? Mungu alikuahidi nini juu ya hiyo changamoto unayoipitia? Lazima urify, ufanye reference kwenye lile agano. Na ukiwa unaona Mungu alikuahidi kitu gani, shetani akinyanyuka na akakwambia mimi zamani tayari tulishakubaliana kitu fulani, lile ndio agano la zamani. Unamwambia shetani tayari kuna agano jipya. Maanake tayari nimepana mapatano mapya ambayo yana nguvu kuliko yale mapatano ambayo uliyafanya na mababu zangu, uliyafanya na mimi zamani. Tayari nimeshafanya mapatano mapya. Tayari nina damu ya Yesu yenye uwezo wa kuvunja yale maagano mengine yote ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa damu ya Yesu ina kazi sana ya kuvunja maagano ya zamani na kutengeneza agano jipya. Lakini pia kazi ya pili ya damu ya Yesu ina kazi ya kunena mema kwenye maisha ya mtu. Maana yake ina kazi ya kuondoa laana na kutamka baraka. Kila wakati unapotumia damu ya Yesu, maana yake unatamka baraka juu ya maisha yako. Ndio maana Biblia inasema ni damu inayonena mema kuliko damu ya Abili. Maana yake damu ya Yesu ina uwezo wa kuongea pale ambapo wewe hauwezi kuongea. Pale ambapo wewe hausikilizwi, unaweza ukaipeleka damu ya Yesu ikaongea kwa niaba yako. Ina uwezo wa kunena mema kwa ajili yako. Damu ya Yesu ina uwezo wa kunena mema pale ambapo pametamkwa laana, pale ambapo pametamkwa mauti. Damu ya Yesu ina uwezo wa kutamka uzima na uhai na baraka kwenye hayo maeneo. Sasa hizo ni silaha mbili nimekueleza kwa ufupi ambazo Mungu aliwapa wanadamu, alitupa sisi, na akiwa anajua kwa kutumia hizi silaha tutakuwa tuna uwezo wa kukanyaga nyoka na nge. Tutakuwa tuna uwezo wa kupambana na kila aina ya nguvu ya giza inayotusumbua. Sasa mimi nataka nikuulize, hiyo changamoto ambayo unaipitia ni changamoto gani ambayo iko juu ya jina la Yesu au iko juu ya damu ya Yesu? Ni changamoto gani? Hiyo changamoto hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna changamoto iliyoko juu ya jina la Yesu au iliyoko juu ya damu ya Yesu. Kinachohitajika ni sisi kuomba kwa mamlaka, kuomba tukiwa na imani, kupokea majibu yetu tukiwa na imani ya kwamba hichi tunachokiomba leo kinaenda kuwa halisi na kinaenda kutokea. Kwamba kile tunachokiamrisha katika ulimwengu wa roho, tunapoenda kumkanyaga yule nyoka na nge, tuwe na imani na uhakika ya kwamba yule nyoka na nge anakanyagika na hatapata nafasi tena ya kusumbua maisha yetu. Kwa tukiweza kutumia hizi silaha mbili vizuri, Uwe na uhakika hiyo changamoto inayokusumbua hautaiona tena mbele yako. Hiyo changamoto inayokusumbua hautaiona tena. Maana yake Mungu atakutumia na ataitumia hiyo changamoto kama chanzo chake cha yeye kujitukuza. Tamani ifike mahali, kama nilivyokwisha kusema, watu watamani kumjua Yesu wako ni yupi. Na hicho ndio kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekupa huu ufahamu. Kila wakati unapokuja, leo utapata nafasi ya kufanya maombi juu ya imani kwenye damu ya Yesu na imani kwenye jina la Yesu. Alafu nataka nikupe assignment. Tutakapokuja Jumamosi ijayo tutakuwa tuna ibada tena nyingine nzuri sana ya fagia fagia, ambapo tutapata nafasi ya kuvitumia hizi silaha kwa ukubwa zaidi. Uje ukiwa unajua ninakuja kutumia ile silaha kwa ukubwa na nakuja kupokea majibu ya kila changamoto iliyokuwa inanisumbua kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Tutaenda kumwabudu Mungu. Natamani utafakari kitu gani Roho Mtakatifu amekusemesha juu ya uweza ulioko ndani yako. Hivi vitu vyote ambavyo Roho Mtakatifu ametusemesha viko ndani yetu tayari. Kwa hiyo kwenye ile changamoto ambayo unaipitia, tutaenda kufanya mazoezi. Kwenye ile changamoto unayoipitia, tutaenda kutumia hizi silaha mbili za damu ya Yesu na za jina la Yesu kuiamuru hiyo changamoto tunayoipitia ituachie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utapata nafasi wewe kuomba. Amen. Wewe ndo utaomba. Nimekufundisha ili wewe uwe na hayo mamlaka. Kwa hiyo wewe ndo utaomba kwenye hiyo changamoto unayoipitia. Nitakuwa nakuongoza, lakini wewe utakuwa unaomba. Utakuwa unalitumia hilo jina la Yesu. Kumbuka tumesema jina la Yesu liko juu ya kila jina. Kwa kama unajua changamoto yako ina jina, utaenda kutumia jina la Yesu juu ya hiyo changamoto. Kama unajua kuna maagano yalifanyika huko zamani, tutaenda kutumia damu ya Yesu kufuta hayo maagano. Na tuwe na uhakika kabisa kile ambacho tunakiomba kinaenda kuwa halisi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutapata nafasi ya kumwabudu Mungu. Tutaita damu ya Yesu. Tutasema namna ambavyo damu ya Yesu inanena mema. Huo ni wimbo ambao tutakuwa tunauimba, lakini ndani yako iwe ni ukiri ya kwamba damu ya Yesu inakunenea mema. Kwenye hiyo changamoto unayoipitia, kwenye ile eneo ambalo unatamani kuona majibu yake, hebu kiri ya kwamba damu ya Yesu inanena mema. Karibu.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Funga macho yako, sema kwa jina la Yesu, nimekuja mbele zako. Tamani useme kwa kumaanisha, sema nimekuja mbele zako. Ee Mungu ulio hai, nimetambua umeweka mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge ndani yangu. Nimetambua yale mamlaka uliyoweka ndani yangu ni halisi sana, ni halisi sana. Na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu na damu ya Yesu nina uwezo wa kukanyaga kila nyoka na nge walioko mbele yangu, kila nyoka na nge walioko mbele yangu, hata kama wanaonekanika ni wakubwa, wanaonekanika wenye nguvu, lakini ninajua kwa jina la Yesu wanaenda kupiga goti. Kwa jina la Yesu wanaenda kupiga goti. Na mimi sasa ninakuja mbele zako kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaenda kutiisha kila nguvu ya giza iliyojinyanyua ndani ya maisha yangu. Ndani ya maisha yangu imeandikwa kwa jina la Yesu, kila ulimi utakiri na kila jina litapiga goti mbele ya jina la Yesu. Na mimi leo ninajua Ile changamoto yangu ina jina, ninajua ule udhaifu wangu una jina, na mchana wa leo ninauamrisha kwa jina la Yesu, unaenda kupiga goti mbele yangu, mbele yangu, mbele yangu kwa jina la Yesu ninauamrisha sasa. Na sasa ninatamka kila changamoto inayonizunguka kwenye maisha yangu, as long as ina majina, ikapige goti mbele ya jina la Yesu. Haya, nenda kwenye maombi, pray, pray, pray. Anza kwenye hicho kipengele, kila changamoto yenye jina, yenye jina, yenye jina, as long as ina jina, lazima isubmit mbele ya jina la Yesu. Hebu tumia hiyo jina la Yesu, tumia hilo jina la Yesu. Ni muda wako wa kuomba sasa. Kama unaweza kuwazunguka, unaweza ukaenda popote. I want you to pray kwa kumaanisha. Tumia yale mamlaka ya kiungu yaliyoko ndani yako. Tumia yale mamlaka ya kiungu yaliyoko ndani yako. Kila changamoto yenye jina unayoifahamu, kila changamoto yenye jina unayoifahamu, exercise your faith. I want you to pray, pray, pray. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hizo changamoto zina submit mbele yako. Kwa jina la Yesu, kila goti linapigwa, kila goti linapigwa, goti la hayo magonjwa linapigwa, goti la hiyo mizimu linapigwa, goti la hayo madhaifu linapigwa, kila goti, kila goti, kila goti. Rapaterebados sekete, rapapaterebados. I want you to exercise your faith, exercise your faith. Leo ni jukumu lako kuomba, leo ni jukumu lako kuomba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila changamoto, kama chanzo chake ni chini ya ardhi, kama chanzo chake ni kwenye ardhi, kama chanzo chake ni kwenye mbingu, lazima zipige goti mbele yako, lazima zipige goti, lazima zisubmit, lazima zisubmit. Naona hizo nguvu za giza zina submit, zina submit. Uko uweza kwenye kinywa chako. I want you to pray. I want you to pray. I want you to pray. Uko uweza kwenye kinywa chako. We tumia hilo jina la Yesu. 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 Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza yenye majina, yenye majina ambayo chanzo chake ni chini ya ardhi au juu ya ardhi au mbinguni, kila nguvu ya giza ninaitiisha sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu zitiishe hizo nguvu za giza, zitiishe hizo nguvu za giza. Haijalishi chanzo chake ni wapi. Inawezekana ni mizimu kwenye ardhi ya kwenu, kwenye ardhi ya baba yako, kwenye ardhi ya mama yako. Wewe ni kuhani kwa ajili ya huko kwenu, wewe ni kuhani kwa ajili ya familia ya kwenu. Natamani uitishe, tisha, tisha. Mimi kazi yangu ni kukuongoza tu, lakini something is happening as you pray. Something is happening as you pray. Kwa jina la Yesu, hizo nguvu za giza zinatishwa, zinatishwa, zina submit mbele yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama ni uchumi wako unaachiwa, kama ni kazi yako inaachiwa, kama ni ndoa yako inaachiwa, kama ni utumishi unaachiwa, kama ni afya inaachiwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pray, pray. Sijajua hizo nguvu za giza zimekushika wapi, lakini uko uwezo wa Mungu aliye hai. Kanyaga, kanyaga, kanyaga hao nyoka na nge walioko mbele yako, hao nyoka na nge walioko mbele yako. Kanyaga, unayo mamlaka, unayo mamlaka. I want you to pray. Exercise your faith. Exercise your faith. Exercise your faith. Kanyaga hao nyoka na nge, hao nyoka na nge walioko mbele yako. Bado sijaona watu wakiomba, bado sijaona watu wakiomba, bado sijaona watu wakiomba. Tumia hilo jina la Yesu, hilo jina la Yesu, hilo jina la Yesu. Something is happening in the spirit. Something is happening in the spirit. Something is happening. Wewe tumia hilo jina la Yesu. Kwa hilo jina la Yesu, kwa hilo jina la Yesu. Rapaterebadoze, repapato, repo, reketerebadosete. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo nguvu za giza zinasubmit. Hayo magonjwa yanasubmit. Hayo magonjwa yanasubmit. Hayo magonjwa yanasubmit. Yanasubmit, yanasubmit. Yanasubmit kwa hilo jina, kwa hilo jina, kwa hilo jina, kwa hilo jina, kwa hilo jina. Yanasubmit mbele yako. Yanasubmit. Yes, yes, it's happening, it's happening. We omba, we omba, we omba, we omba.
Tumia hayo mamlaka. Zile kesi ambazo unajua zimekutesa kwa muda mrefu, zimekutesa kwa muda mrefu, zimekutesa kwa muda mrefu, leo hii hayo mamlaka yako juu yako. Tumia hilo jina la Yesu, hilo jina la Yesu. As long as hiyo changamoto ina jina, leo hii liko jina la Yesu, na hayo mamlaka yako juu yako. Somebody, yako juu yako, yako juu yako. Pray, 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 pray. Hao nyoka na nge unawakanyaga, hao nyoka na nge wako chini yako, unawakanyaga, unawakanyaga, hao unawakanyaga, unawakanyaga, hawatakuwa, hawatakuwa, unawakanyaga. Bado haujaomba, bado haujaomba, bado haujaomba, bado haujaomba, bado haujaomba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ule uweza ulioko juu ya jina la Yesu ndio uko juu yako sasa, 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 uko juu yako sasa. Pray, pray, pray. Taja hiyo changamoto yako, alafu iambie ipige goti mbele yako kwa jina la Yesu. Taja hiyo changamoto, alafu iambie ipige goti mbele yako, ipige goti mbele yako, ipige goti mbele yako, ipige goti mbele yako. Lazima ipige goti mbele yako, kwa kuwa unalibeba jina la Yesu, unalibeba jina la Yesu. Kila changamoto ina submit mbele yako, ina submit, ina submit. Hayo magonjwa ya submit, yana submit, yana submit, yana submit, yana submit. Hayo majini maaba, hayo majini maaba yana submit, yana submit mbele yako, yana submit mbele yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pray, pray, pray. Bado haujaomba, bado haujaomba. Hilo jina la Yesu liko kazini. Something is happening in the spirit. Something is happening. Is happening. Zile changamoto ulizokuwa unaziona ziko juu yako sana, lakini mchana wa leo zinakuwa chini yako, zinakuwa chini yako. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, nikifuta kila agano la giza, kila agano la giza lililosimama kinyume na maisha yangu, kila agano la giza, agano la mizimu, yale mizimu upande wa baba, upande wa mama, walioingia agano na maisha yangu, leo hii kwa damu ya Yesu ninafuta hayo maagano, ninafuta hayo maagano. Sema kwa damu ya Yesu, kila laana iliyotamkwa kinyume nami, kila laana iliyotamkwa kinyume yangu, ninafuta sasa, ninafuta sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu nenda kwenye maombi hapo, peleke hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu. Sasa hivi tuko kwenye damu ya Yesu. Kuna maagano lazima yavunjike, kuna maagano lazima yavunjike, kuna maagano lazima yavunjike, kuna maagano lazima yavunjike. Tumia hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ndio silaha yako, ndio silaha yako. Yale maagano ya giza, yale maagano ya mizimu, yale maagano ya kiganga, maagano ya kichawi, tumia hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu. Futa hayo maagano ya kurithi, futa hayo maagano, hayo maagano yanafutika, yanafutika, yanafutika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu inafuta hayo maagano, hayo maagano yanafutika, yanafutika, yanafutika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu peleke hiyo damu ya Yesu pale ambapo unajua una changamoto, pale ambapo unajua shetani amekupiga, pale ambapo unajua shetani amekushikilia, wewe peleke hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu ndio silaha, ndio silaha. Huo ndio uwanja wako wa vita, ndio uwanja wako wa vita. Exercise your faith, exercise kile ulichojifunza kifanyie kazi, kile ulichojifunza kifanyie kazi. Peleke hiyo damu ya Yesu pale unapoona shetani anatumia kukutesa, pale Pale shetani anapotumia kukutesa, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Rapapata, rekete, rede, borose, rapapapate, rekete, peleka damu, peleka damu, peleka damu. Pray, pray, pray. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu. Yale maagano ya giza yanavunjika, yanafutika, yanafutika, yanafutika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila agano la giza lililokushikilia, kila agano lililoshikilia familia yenu, lazima lifutike kwa damu ya Yesu, lazima lifutike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pray, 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 pray. Kuna uweza kwenye kinywa chako, uko uweza kwenye kinywa chako. Futa hayo maagano, futa hayo maagano. Huo uweza uko ndani yako, uko ndani yako. Futa hayo maagano, futa hayo maagano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila agano lifutike, kila agano lifutike, kila agano lifutike, lifutike. Kila agano la giza, kila agano la giza, kila agano la giza lifutike, lifutike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. You just pray, pray, pray. Unaomba kitu katika ulimwengu wa roho, unaomba kitu katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinaumbika katika ulimwengu wa roho. We futa hayo maagano, hayo maagano ya giza, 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 hayo maagano ya giza. Tumia hiyo damu, tumia hiyo damu, tumia hiyo damu. Ni silaha, ni silaha. Tamani nione watu wanaomba, bado hawajaomba, bado hawajaomba. Uko kwenye uwanja wa vita, uko kwenye uwanja wa vita ili upokee muujiza wako. Omba, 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 omba. Pray, pray, pray. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninafuta kila laana nilizotamkiwa kwenye maisha yangu, laana za kiganga, laana za kichawi, ninafuta kwa damu ya Yesu. Kila laana iliyotamkwa kwenye maisha yangu ninaifuta sasa kwa damu ya Yesu. I pray, pray. Hebu futa hizo laana, futa kila laana waliokutamkia, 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 waliokutamkia kwa damu ya Yesu. Hizo laana zifutike, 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 zifutike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pray, pray. Tuna dakika mbili, tuna dakika mbili kwenye hilo eneo. Pray. Kila laana waliokutamkia lazima ifutike, lazima ifutike, lazima ifutike, lazima ifutike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila laana iliyobeba magonjwa, kila laana iliyobeba hasara kwenye biashara, kila laana iliyobeba mauti, kila laana ifutike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo laana zifutike, zifutike, zifutike. Futa, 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 futa hizo laana kwa damu ya Yesu. Pray, pray, pray. Hizo laana zinafutika kwa hiyo damu, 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 hiyo damu, kwa hiyo damu, kwa hiyo damu, kwa hiyo damu. Kataa hizo laana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. By the blood of mercy. Kwa hiyo damu ya rehema, hizo laana zifutike, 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 zifutike.
Hiyo damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yako. Ikanene mema kwa ajili yako. Hebu tamka hiyo damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema. Pale ambapo unatamani ukanenewe mema, hebu tamka kwamba hiyo damu ikanene mema, ikanene mema. Inawezekana unasumbuliwa na ugonjwa, tamka kwamba damu ya Yesu ikanene mema kwenye afya. Inawezekana unasumbuliwa kwenye uchumi wako, tamka damu ya Yesu ikanene mema kwenye uchumi. Pray, pray. Hiyo damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema kwa ajili yako, ikanene mema kwa ajili yako, ikanene mema kwa ajili yako. Uko uweza kwenye hiyo damu, uko uweza, uko uweza kwenye hiyo damu. Tuna dakika mbili, dakika mbili. Pray, bado tuna dakika mbili. Hebu tamka hiyo damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema. Damu ya Yesu ina uwezo wa kutamka mema. Hebu itamke hiyo damu ya Yesu. Ipeleke hiyo damu ya Yesu pale ambapo unatamani ikatamke kitu mbele ya maisha yako. Unapotamani ikatamke kitu mbele ya maisha yako, kuna maeneo unatamani ikatamke kitu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu ikatamke, ikatamke kitu, ikatamke uzima, ikatamke uhai, ikatamke hiyo damu ya Yesu. Ni wapi unapotamani damu ya Yesu itamke kwenye maisha yako? Damu ya Yesu itamke mema, ikanene mema. Ipeleke hiyo damu ya Yesu hapo. Ipeleke hiyo damu ya Yesu hapo. Ina uwezo wa kutamka mema, ina uwezo wa kutamka uhai, ina uwezo wa kutamka baraka. Ipeleke hiyo damu. Pray. Bado tuna dakika moja. Pray. Tuna dakika moja. Omba, omba. Exercise your faith. Exercise kile Roho Mtakatifu alichokufundisha. Bado na dakika moja. Peleka hiyo damu Yesu pale unapotamani itamke jema kwa ajili yako. Itamke jema kwa ajili yako, ikakutambulishe. Pale unapotamani damu ya Yesu ikakutoe utambulisho kwa ajili yako, peleke hiyo damu ya Yesu ikakutambulishe, ikakutambulishe katikati ya wakuu, ikakutambulishe. Hiyo damu ya Yesu ikakutambulishe katikati ya wakuu, ikakutambulishe. Hiyo damu ya Yesu ikakutambulishe, ikanene mema pale aliponenwa mabaya. Hiyo damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema kwa ajili yako, ikanene mema kwa ajili yako. Walipotamka mauti, damu ya Yesu ikatamke uzima. Walipotamka mauti, damu ya Yesu ikatamke uzima. Walipotamka kushindwa, damu ya Yesu ikatamke kushinda. Damu ya Yesu ikatamke kushinda na ushindi kwa damu ya Yesu. Sema asante Yesu, asante Yesu, kwa kuwa kwa dakika hizi chache nimeenda kuweka msingi juu ya maisha yangu. Nimeweka msingi wa mamlaka kwenye maisha yangu. Kuanzia leo, nyoka na nge nitawakanyaga chini ya miguu yangu. Hawatapata nafasi ya kunitesa kwenye maisha yangu. Kuanzia leo, ninakiri kila nguvu ya giza itakuwa chini yangu, itakuwa chini yangu, haitakuwa na mamlaka juu yangu. Roho Mtakatifu, ukanisaidie nitembee kwenye mamlaka ulionipa. Shetani asinitishe, asinitishe, asiweke hofu ndani yangu. Imani ikaumbike ndani yangu juu ya yale mamlaka uliyoweka ndani yangu. Ukanisaidie nikampinge shetani naye akanikimbia. Sawa sana neno lako ulivyosema, tumpinge shetani naye atatukimbia. Ukanisaidie nikampinge shetani na yeye akanikimbie, na yeye akanikimbie kwenye kila eneo la maisha yangu. Ninampinga shetani na yeye atanikimbia. Asante Yesu, kwa kuwa ninatembea kama mtu mwenye mamlaka. Ninatembea na mamlaka ya kimungu ndani yangu. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Mshangilie Bwana Yesu.